Nikikusogezea taarifa mbalimbali kuhusiana na brands kubwa za mavazi ambazo pia zimekuwa zikijihusisha na masuala ya mitindo, hasa kwa bidhaa ambazo wamekuwa wakizitoa za ajabu sana. Hivi karibuni ilikusogezea taarifa za moja kampuni ya LGN ambayo iliamua kuleta mashati ambayo yanakuwa na muonekano wa jasho katika eneo la shingo mpaka kwenye kifua na mgongo kidogo. Yote yote tu ni ubunifu kuweza ku attract watu, hasa pale ambapo bidhaa zinaingizwa sokoni. Sasa kampuni kubwa ya mavazi na masuala ya mitindo hii ni ya huko Uingereza, inaitwa Alexander McQueen. Wao wameamua kuja na hii kali ya mwaka baada ya kuvitambulisha viatu vyao vipya kama sehemu ya bidhaa za hadhi. Hivi ni viatu ambavyo vipo katika muundo wa kwato za wanyama, na licha ya mfanano mkubwa sana wa kwato za wanyama, lakini ndivyo viatu. Yaani ukitazama kuna soe, tazama eneo la chini mpaka juu, lakini ukiangalia muundo wa ngozi na muundo wa kiatu chenyewe ni kama kwato kabisa za wanyama. Sasa kubwa zaidi ni kuwa licha ya kuwa ni kiatu cha ajabu, lakini kina thamani kubwa sana ya fedha. Yaani pea moja ya kiatu hiki kutokea kwa Alexander McQueen ni kiasi cha fedha dola 2990 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni sawa na milioni 8. So hiki ndicho kiasi cha fedha ambacho mtu yote atapaswa ama atahitaji kuna kiatu hiki ambacho kina mfanano kabisa na kwato, anapaswa kuingia mfukoni kutoa milioni 8 kwa ajili ya kujipatia bidhaa hii. Hii ni bidhaa ambayo imeisha kuwa topic kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nawe pia ushushe comment yako. Je, unaweza kuiwa kwa miongoni mwa wamiliki wa viatu vya aina hii? Hiyo ni SnS Management.